Kwa hiyo Oktoba 29 tunafanya nini? Tole malegeja tu. Tole malegeja. Vijana wenzangu, na sisi pia tuna jambo letu. Tutayajadili huko tukionana tukiwa Chobezi, au sio? Ndugu zangu, kwa hayo mimi niseme kwa sababu mmenichagua na leo mmedhihirisha kwa umati huu uliokuwepo. Mungu azidi kuwasimamia, Mungu azidi kuisimamia Bujora. Ni wakati wa Mungu, na kwa sababu ilani hii niliyokabidhiwa leo, kwa yale maneno niliyokuwa natembea nayo, sikuwa ninajua yamo ndani ya ilani, lakini angalieni Roho Mtakatifu alivyoniongoza. Haya yote kwa sababu mimi nilikuwa najua atatafuta wadau, lakini kumbe na Rais Samia ameyaona, Chama cha Mapinduzi kimeyaona. Kwa hiyo imenirahisishia, riba yenu nitarudisha kwa 100%. Jamani wa mama wa Bujora, ninawaahidi tuombeane afya njema, tuombeane uzima, nikatekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yote tuliyoongea, mikopo kausha damu no, inaenda kuisha. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kinasema kwamba inataka kila mwananchi uchumi wake uboreshwe, na zipo tumesomewa na mwenezi yale mabilioni bilioni yale, mmemtuma mtu sahihi kwenda kuyaleta kata ya Bujora. CCM oye! Ndugu zangu, kwa sababu muda umetuacha, mimi leo nilikuwa nawasalimia tu, lakini nitawatembelea na tutaongea kiundani zaidi. Mungu awabariki. Ninaomba kura zenu za Rais Samia zikajae, za mbunge wetu Kiswaga zikafanya nini? Zikajae, na za mimi diwani wenu mtarajiwa zikafanya nini?
Hii kazi ili iweze kwenda lazima uwe na wasaidizi. Hao wamama ni majembe kweli kweli. Tumekuja mbele yenu kuomba kura za Chama cha Mapinduzi, kuomba kura zijae Oktoba, tukatiki kwa CCM. CCM oye! Nitasema kidogo kwa Catherine. Huyu mama ni mchapakazi, huyu mama ni mtu wa watu, huyu mama ni kiongozi anayejali watu, anayejali shida za watu. CCM oye! Tumpe kura ili akatekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwanza kabisa niwashukuru sana wana Bujora na wana Kisesa na wana Bukandwe kwa kura nyingi sana mlizonipa zikaniheshimisha. Mungu awabariki sana kwa kweli za kishindo. Nilikuwa sijaelewa upendo mlionao mkubwa, lakini siku ile nilitambua kweli mtoto wa nyumbani ni mtoto wa nyumbani. Hapo vipi? Wito wangu baada ya Chama cha Mapinduzi kufanya uteuzi wa wagombea wetu wa CCM, naomba sasa tuungane, tuwe na kundi moja. Yale makundi madogo madogo, vile vikundi vidogo vidogo vya washabiki, vyote vife katika jina la Yesu. Sema amina. Tunataka tubakie na kundi moja, na hilo kundi moja niseme nisiseme, hilo kundi moja linaitwa CCM. Kwa hiyo ikifika siku ya tarehe 29 Oktoba tunafanya nini?